Wale si wapenzi jamani, au? Wale wapenzi. Kwa hiyo tusishangae kurudiana eh. Au unasemaje?
Kwani hii ya kurudiana na Tanasha watu kama wanakuwa wanaongelea sana kwenye mitandao ya kijamii, wanahisi kama Diamond anakuwa anamdhulumu hivi Zari kutokana na ukaribu ambao mwezi mmoja uliopita Zari alikuja Tanzania akafanya vitu vingi, kuenjoy sehemu tofauti tofauti na watoto, lakini tumekuja kumuona Tanasha amekuja, lakini watu wanaona kama kwa Tanasha mapenzi yamezidi hivi.
Yaani Diamond kurudiana na Tanasha, watu wasishangae. Wale ni watu ambao wanapaswa kuwa wote. Sababu kwanza yani labda sio nikwambiaje. Ila kiukweli nimependa walivyorudiana. Yaani nimefurahi sana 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 sana. Kwa upande wake Zari mimi hata hainihusu. Kwa sababu mwenyewe aliamua kuondoka. Hey, mwenyewe kaja kwa mbwembo mwenyewe, si mara ameenda sijui uwanjani, mara sio amevaa Simba, mara sijui nini, kimekwenda kimerudi. Mwisho siku huyo kaondoka. Sasa kaachia nafasi ile. Mwache dada watu warudi enjoy. Mimi nimependa.
Unahisi kwa nini Diamond kafanya hivi?
Sana mpenda yule msichana wewe.
Anampenda Tanasha.
Hivi wewe labda nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto ni kifaa. Hivi ushawahi kumuona live yule msichana?
Tanasha wewe.
Ushawahi kumuona live yule msichana?
Hebu nipange.
Yaani kwanza yaani hata sijui nisemaje. Kwanza Diamond pale bwana, kuhusu swala anachompenda sana pia yule msichana. Kitu kingine ambacho labda pengine wewe ukijui. Kwanza kumzalia mtoto kopi yake. Mtoto anafanana na mzee Abduli wewe.
Sio Nyange, sio Nyange.
Ah. Yule si baba yake? Nyange tena? Ah, Nyange anafanya nini hapo bwana?
Mzee anafanya. Kwani hapana mzee Abduli.
Ah, anafanana na mzee Nasibu Abduli, Abduli, mzee Abduli ndo anafanana naye.
Sasa hii kitu unahisi kufanana kwa Nasibu na baba yake ndio imesababisha Diamond kuweka mapenzi mengi sana kwa Tanasha.
Unajua ni kwa sababu gani Diamond kashaona kwamba ameshamzalisha sana baba yake. Kwa hiyo kaona kwamba pengine labda kujipoza na yale aliyokuwa ameyafanya, akaona akiangalia watoto wote sijui Nilan, Tifa, akija kwa huyu mtoto nani huyo? Mtoto Nasibu, anamuona kabisa baba yake. Kwa hiyo ni bora awe karibu na Tanasha kwa ajili ya kumfariji mzee. Mzee mwenyewe kikweli anampenda sana Nasibu yule mtoto mdogo. Anampenda sana. Nadhani tu hamjapata kuona zile clip zake yule mzee akiwa na yule mtoto. Lakini anampenda Tanasha mwenyewe, anampenda sana yule mzee. Tanasha kama Tanasha. Anamkubali sana yule baba.
Baba yupi huyo?
Sisi mzee Abduli.
Mzee Abduli huyu anampenda Tanasha na yule mtoto.
Anapenda sana wale watoto.
Kwani walishia kukutana?
Sasa kwa nini sikutani mara ngapi? Mara ngapi wakutana? Mara ngapi? Wana sehemu zao nyingi za kukutana kama pale Magomeni. Wanakutanaga sana yeye na Tanasha.
Unaona sasa hivi Zari yuko kwenye hali gani baada ya kuona penzi limerudi kwa Tanasha na Diamond?
Zari anajiona yeye ndio yeye, anashindwa kujishusha kwa sababu gani? Zari ameshakuwa na watoto wakubwa sasa hivi. Yule ni msichana mtu mzima, inabidi akae chini aangalie anakuwa na mtu gani. Sasa kama anamletea mbwembo yule Diamond bwana, anajisumbua pale. Ila mwenzie pale kwa kile kitoto mwenyewe sina la kusema, hata tu nimpongeze kaka yangu. Sina la.
Unatamani wewe ungekuwa mwanaume.
Yaani ninatamani vibaya sana. Msichana yule ni mzuri wewe. Umeona viuno vyake ile juzi alivyovivunja pale viuno vyake.
Hatari.
Nasibu mwenyewe alikimbia. Ala.
Ilikuwa hatari.
Ilikuwa ni mambo ni pambe, mambo ni yani wambea wote wakina Juma Lokole wote macho waliwashuka. Aibu, aibu. Aibu.
Diamond karudi.
Wanaongea mambo ambayo yani hayaeleweki, mwisho wa siku wanaumbuka tu.
Diamond karudi mzima mzima.
Mzima mzima mweupe.
Anasa.
Watu wasije wakasingizia juju. Lile sio juju. Yale ni maono.
Kenya akaenda kujipanga kaja upya.
Ameenda kujipanga dada wa watu.
Bwana, inasemekana kwamba Diamond yuko kwenye harakati za kufunga ndoa kabisa na Tanasha. Tanasha amekubali kubadili dini bwana, aolewe na Diamond.
Tanasha naye anampenda Diamond. Kwa mwache tu akubali. Hata yeye mwenyewe Tanasha anampenda sana yule kaka. Kwa hata kama wakioana, mbona vizuri sana.
Kwani wewe Zari unamuonaje?
Mimi mwenzio kumwangalia yule mama yule. Mimi na mwanadada yule ni shangingi.
Zari huyo.
Kuna clip yake moja nimeiona jana. Jana usiku nimeona. Nimeona sio kuna mwanamke gani anapiga piga story, mara sio amemshika mwenzie sehemu ambazo hazieleweki, mara sijui. Yaani yule mwanamke
Zari ukamshika mwenzie.
Yule dada hana aibu yule. Mshipa wa aibu hana.
Kwa wewe Zari yani hata hutaki kabisa awe na Diamond.
Yaani hapana, sitaki.
Ameshamharibu Diamond vya kutosha, inatosha.
Mwalimu vipi?
Bwana yeye Kashamharibu, kashamharibu.
Lakini kwa
Jueni tu kashamharibu Diamond. Kwa hiyo Diamond tena hataki mambo ajabu ajabu. Sasa hivi naona ameamua kurudi kwa yule mtoto mwenyewe. Ya yule bibie. Ya yule ni bibie. Yule bibie.
wewe umefurahishwa sana na Diamond kurudiana na Tanasha.
Mimi nimefurahishwa sana. Sana sana sana. Tena nataka hiyo siku, kwa sababu tulikubana kama ndugu yetu ataoa. Na wakati si ndio huu bwana. Yaani mimi hiyo siku mimi bwana nitawapa zawadi yangu. Lakini zawadi yangu ambayo haitozidi milioni ngapi? Tuseme haitozidi milioni 7.
Wape zawadi.
Nitampa zawadi Tanasha.
Bwana umejipanga?
Yaani nimejipanga vizuri sana. Yeah.
Tanasha.
Tanasha nitampa zawadi. Yaani nitampa zawadi kwa pesa niliyosema siku hiyo.
Je, Diamond ni umpi zawadi sababu kamrudia Tanasha?
Yule siwezi kumpa zawadi kwa sababu gani? Ameleta misukosuko. Mara hivi mara hivi atulii sehemu moja. Kwa hiyo sina shida kumpa zawadi, lakini zawadi nitakampa yule sister ambaye ni mvumilivu, amevumilia mambo yote ambayo Diamond kafanya hivi, mara sijui yuko huku, mara sijui kaenda huku, lakini yote amekubali kwamba yule ni mzazi mwenzie. Wamekubali tena kurudiana. Na wache waoane. Mimi yani wakioana ni mimi mwenzako burudani roho yangu kwatu. Yani sina habari.
Kwa hiyo unakuambia kwamba katika wasichana wote ambao amekuwa nao Diamond Platnumz, Tanasha ndo namuelewa peke yake.
Yani ndo anamuelewa peke yake. Japokuwa naye Gigy Money anajifanya yeye ndo yeye, lakini
Kwani Gigy Money naye na Diamond vipi?
Gigy Money bwana wewe si malaya keko.
Huyu Diamond style.
Anajifanya japokuwa anajifanya kung'ang'ania, lakini Gigy Money pale hana kitu. Pale hana kitu, asijisumbue kabisa. Tio aweze kusema si Diamond si na nini, lakini anajifanya anamkubali Diamond. Yaani Gigy Money,
Mbona tuje kusikia sawa kutoka Diamond na Gigy Money?
kwani Gigy Money mwenyewe hajawahi kuongea mambo? Gigy Money hajawahi kuongea. Mbona anaongea lakini atajagi bei aliopewa?
Lakini kimya kimya.
Mbona waga atajagi bei aliopewa, lakini si waga anasemaga amelala na Diamond. Mbona asemagi dawa alilopewa?
Hatari. Bwana, watu wanasema kwamba tumekuja tumuona Zari kaondoka, amekuja Tanasha, lakini Zari kakaushiwa na Diamond. Watu wanasema kwamba Tanasha naye akiondoka atakaushiwa, Hamisa Mobetto naye ataenda na mtoto wake. Wewe unaizungumziaje?
Hamisa Mobetto hawezi kwenda bwana pale. Hamisa Mobetto hawezi kwenda.
Kwa nini?
Familia yenyewe haimtaki, mama mkwe hamtaki, Diamond mwenyewe hamtaki. Kwa sababu Hamisa bwana, unajua kuna siri moja yetu watu hawajui, lakini hiyo siri mimi naijua na nataka ni leo nijaribu kuwaambia. Lakini sasa si tulizungumzie kivipi? Lakini unajua kama kuna watu ambao waga hawaotagi vinyweleo, tuseme vile vinyweleo vya mwilini, vinywele. Hamisa ni mwanamke mmoja ambaye hivyo vinywele waga havimtoki. Sijai kuviona.
Kwa nini?
Sijai kuviona, yani anaga, hajai kuwa navyo.
Wewe unavyo?
Mimi ninavyo bro.
Hebu nivione.
Mimi ninavyo vingine hivi, vingine ninavyo miguuni.
Eh bwana.
Ninavyo.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba visivyotoka hivyo ndio inakuwaje?
Ninavyo. Nuksi hizo, mikosi hayo. Mikosi bwana. Wewe binadamu gani unakusaje vinyoleo?
Eh bwana.
Unakusaje vinyoleo binadamu gani? Acha kuzingua. Acha kuzingua.
Kwa hiyo watu wapo ambao wanazungumza kwamba sijui ile Dylan ambaye amezaa Hamisa na Diamond, labda Diamond ampotezea, sijui sio wake, sijui DNA hivi vile, ndio maana Diamond anakuwa hazingatii sana.
Ndio maana Diamond anasema yeye wanawake ambao wametumika sana saa zingine waga hawataki. Yaani kiufupi waga hawataki wanawake watumika sana. Anakuwa kama vile marage ya Mbeya bwana, kutwa mara moja ameshaiva. Hataki. Ndio maana pale kwa Tanasha bwana kasimama.
Kwa sababu pale
Zari mwenyewe habari zake tunazo, japokuwa anafanya nini akishua, sijui ana hivi, sio anafanya kazi ofisini, sijui nini. Ana lolote afanya kazi ofisini. Yule nani anaitwa yule Mkenya sijui nani ni Ekole sijui Ekole yule mwimba muziki alimbaga nyimbo na Diamond Pilipili wamwasha nini? Unampata yule dada? Sasa yupo na Zari hapa. Wewe nilikuwa naona kizake ziko sawa yule. Haziko sawa yule Nicole. Sana Tanasha na yule naye Zari naye pia yuko humo.
kwa nini?
Pale hamna kitu.
Wewe unamzungumzia akote?
Ehe, huyo huyo ndo ninayemzungumzia mimi hapa. Wanatukana matusi mitandaoni. Sasa unafikiri Diamond anaweza kama dada? Hebu muangalie Tanasha bwana. Kwanza Tanasha alivyoachana na Diamond, hajaenda kukaa chini eti sijui nini Diamond sijui kimekwenda kimerudi sijui hivi na hivi na hivi. Ya bwana kafika kwanza akatulia zake, kaanza kuimbia nyimbo mpenzi wake nzuri, yaani za kumfuta Diamond mwenyewe arudi.
Amekuja mwenyewe.
Na Tanasha sasa hivi yuko Mbezi.
Ala.
Yuko na mtoto wao kule, mapicha, mavideo nini?
Ukata mapipa upepo, ukata mapicha tu upepo. Upepo wa kule. Ana enjoy Tanasha. Ana relax.
Lakini huyu Nasibu kafanana na Diamond.
Ah, si babake?
Watu wanazungumza kama ukafanana naye sana. Na Diamond ana watoto wengi.
Ah, unajua kwa sababu gani? Naomba nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui. Ile ni mipango. Ni mipango ambayo imepanga kama jamani, kuna watu ambao mtazaa na kuna watu ambao mtazalishana. Ila kuna watu ambao mtazaa, mtaishi. Yaani watoto kabisa kabisa, huyu ni mtoto wangu. Yaani ukisema unasema bwana hapa uulizi, huyu bwana kweli mtoto nani? Wa fulani. Hata kama umeenda sehemu ukuta mtoto amekaa tu, ukamwona yule mtoto, ukamwona na baba yake. Uulizi babake huyu nani? Una haya masikio, hii komwe, haya macho, huu mdomo. Tunakuja kwa Diamond wa zamani yule. Domo yule, tunarudi kwa Domo. Na sasa huyu Domo.
Kwa mule mule.
Mule mule.
Je, ukimwangalia Nillan na Dylan vipi kwa babao? Kama anaenda wao wanakataa. Mtoto yule wa Zari na huyo wa Hamisa Mobetto.
Yaani mimi naweza kusema bwana yule wa Hamisa Mobetto, mimi hata jina mtoto simfahamu kwanza. Jina lake simfahamu.
Dylan.
Si anaitwa Daila. Ila mimi niko sifahamu jina lake. Lakini pale bwana ukimwangalia mtoto yule bwana,
Nje.
Pale patupu.
Je, yule wa kiume tena wa Zari naye yule?
Yule kwa sababu yule naye kiasi patupu.
Hapo pia wasiwasi. Je, ukimchukua Tiffah na Nasibu ukiwafananisha na babao inakuwaje?
Tiffah, yani yeye Tiffah ni kwa mbali sana. Yani ni kwa mbali sana.
Lakini huyu Nasibu ndo mule mule.
Yule mtoto wake. Yule mtoto wake.
Kwa tunakataa kabisa unge tunamweka Tanasha.
Tena mwisho wa siku mambo yanaweza kaja akawa mabaya, yani sisi kaja zikavumburuka sana. Mwisho wa siku utakuja kujua kama yule Tiffah na huyo Nillan, utakuja kujua sio watoto wa Diamond. Utakuja kujua kama yule Nasibu ni mtoto wa Zari.
Yeah. Sasa wewe unampa ushauri gani labda Zari kutokana na sasa hivi unavyosema pro low iko juu juu baada ya Tanasha kuonesha mapenzi ya wazi kwa Diamond?
Roho yake hata iwe juu, kwa sababu hata pia salimsemaga mwenzake, mwenzake pia naye roho ilikopo iko juu. Sasa ndo kama mwenzake hakumjibu mambo mabaya, ndio maana Mungu leo kamfungulia njia naye amerudi kwa mpenzi wake.
Bwana asante, design kama umetisha sana hii.
Ah bwana, poa poa kabisa mama.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Delphine.
Delphine.
Yeah, naitwa Delphine.
Na Instagram hivyo hivyo.
Natumia Delphine. Yeah. Official Delphine, official Delphine, official Delphine.
Bwana kutoka VIP Barber Shop hapa Kigamboni tumekutana na Delphine. Amezungumza mambo mengi sana. Naomba acha comment yako hapo. Umeonaje kwa kitu ambacho kizungumzia? Bwana tisha mzee.
Ah bwana. Jamani, mimi napenda tu kuambia kwamba karibuni Ferry Kigamboni Mikinda, kuna saluni moja bab kubwa inaitwa VIP Barber Shop. Jamani, pedicure, manicure, scrub, massage, yani kila kitu unapata, huduma ni bora kabisa. Yani unalipiwa na unapewa na receipt kwa huduma utakazozifanya. Tuna VIP room ambao ni VIP room hiyo ni kwa ajili ya wateja wetu wale ambao wanajitambua, wanajielewa, wanajua nini wanafanya, nini wanataka. Kwa hiyo tunakupa kile unachohitaji. Yaani kama dunia, chukua unachotaka. Welcome sana VIP Barber Shop.
Asante.